Vipi, mambo vipi, mtazamaji wa Tubonge Upenge TV, kama kawa niite Kaka J, Kaka Juma. Leo niko mitaa ya Marodo. E bana, nikwambie kwa wewe ambao unanitazama ukiwa kijana, hakikisha kwamba unatafuta baraka za wazee. Bila baraka pale, wewe kama nisikize vizuri, hakikisha kwamba unatafuta baraka za wazee. Lakini licha ya kwamba nimekuja leo kumtembelea mzee wangu wa heshima sana, mzee Hatibu Sharia.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Sana sana kabisa.
Swali la kwanza ambalo nataka nianze na wewe.
Sawa ndugu yangu.
Kwa nini unapenda nyimbo za Zuchu?
Mimi nazipenda zile nyimbo za Zuchu. Hata jana nimemuona kwenye mpira huko, nikaendelea kumpenda. Zuchu nampenda kwa sababu nyimbo zake ni nzuri. Zina maneno yananigusa, yananikumbusha 1986 huko. Inakumbusha maneno mengi mengi.
Lakini Zuchu anapenda kusema hani Hani.
Eh, hani.
Eh?
Unajua hani ni kitu kitamu.
Eh. Kwa hiyo
Hiyo hani ni asali tamu. So anazungumzia vitu vitamu.
Vitu vitamu. Eh bana, mwambie jina lako pale, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hatib Sharia Mgweno, mzaliwa wa Marodo, nakaa Marodo, nimelelea Marodo na naishi Marodo na nitaendelea kuwa Marodo. Mpenzi mkuu wa Kididi FM Town 92.1.
92 92.1.
Hiyo ndio redio yangu ya asili.
Eh, leo
Kwanza nafurahi, ndio redio yangu kubwa ya Taveta. Kwanza nashukuru wa wakurugenzi wote walioketi chini wakaamua kutafuta redio Taveta. Taveta tulikuwa nyuma ya watu wote Kenya nzima, lakini sasa hivi tumefanana na Kenya yote.
Yote.
Kwa hivyo Taveta inasikika Kenya yote tunayo.
Redio tuko nayo kila mahali.
Kwa hivyo bwana, nawapongezeni sana nyinyi vijana wa Kididi FM na ile Kididi muipende na muishike vizuri, muishike vizuri, muifanyie kazi, maana ndio redio yetu.
Hapo iko sawa kabisa.
Sawa.
Ah, nitakuja upande wa pili, lakini nataka nimalizane na wewe kabisa kwanza.
Sawa.
Namalizane na wewe kwanza.
Ndio.
Unajua wakati mmoja Tibu Sharia ulijaribu kuniingilia kidogo hewani. Na mimi nikasema iko siku na mimi nitakupata.
Utakuja nyumbani.
Sasa juzi ukasema kwamba tusikuwe wadaku, tusikuwe wambea, tusimwingilie GK. Naomba nikuulize swali. Siku ya Alhamisi usiku, Alhamisi usiku ulienda Ngutini pale, ulikuwa umevalia walai yako pale na kanzu, alafu ile sababu ambayo ulitoa nyumbani ulisema kwamba unaenda kumsalimia, sitamtaja yule rafiki wa Ngutini pale, lakini ulisema unaenda kumsalimia yule rafiki wa Ngutini. Lakini na mimi nikijaribu kupekua pekua katika data zangu, yule rafiki yake wa Ngutini alikuwa amesafiri. Sasa wewe ulikuwa umeenda pale kwa mke wake. Sasa nashindwa nini ambacho kilikupeleka pale. Taarifa za kweli kabisa hizi.
Sasa bwana, unajua umbea hauna duka na umbea hauna umri. Sasa hayo yote unayosema, mimi sikwenda popote pale. Mimi kawaida yangu umetoka huko umekuja umenikuta hapa na wala hata kujulisha kama utakuja, umekuja umenikuta.
Mchana unashinda vizuri hapa, lakini usiku ndo unatoka.
Mchana mimi nashinda vizuri, Usiku mimi sasa nikishaoga mimi kulala. Kwa hivyo, huyo uliyemuona huko, lakini kwa vile wambea wapo, uliletea picha yangu huko ukawa umeniona. Kwa hivyo bwana, mimi niko hapa na Hizo nimezikanusha kabisa, hizo ni zenu.
Kwa hivyo hizo tetesi umezikanusha kabisa.
Lakini sasa mimi kitu nachojua, unajua wambea wapo, alafu unajua wambea tuko nao na tunaishi na wao na unajua lazima tuwapende.
Lazima lazima ukae na mbea na umpende pale.
Lazima tuwapende, Tumpende. Sasa labda unanipenda, nitapendwa zaidi huko nje, lakini mimi niko nyumbani. So poleni wambea, nawapa pole. Hongera sana wambea.
Kwa sababu kwa ajili ya kutafuta yale maneno pale.
Endelee na hiyo. Tafuteni ya maneno lakini mazuri. Kwa hivyo umbea na upe na naunga mkono, wacha uwepo.
Haina shida. Naomba nikuulize swali la pili pale.
Niulize swali la pili bwana.
Ah, mimi siku zote napenda sana kuhamasisha vijana pale.
Ndio.
Na ukiangalia katika karne ya sasa hivi, na kueleza ukweli mzee Hatibu Sharia ya kwamba wanawake wengi wanalalamika sana, wanasema mapenzi ya sasa hivi vijana pale hawawafikishi kileleni.
Kileleni.
Sasa ningependa kuelewa kwanza, ule wakati wenyu nyinyi mkiwa kijana, je, hali ilikuwa tofauti ama bado kulikuwa na kulalamika? Na je, haya mambo ambayo yanafanya vijana wanawake wanalalamika sasa hivi ya kwamba hawaridhishwi, inasababishia mpaka vijana wanaingia pale chemistry, wanachukua zile dawa za Viagra pale. Unaona, hakuna ile mambo utaingia shambani uingie ile mizizi pale uchemshe ushushe madafu kama haya yako hapa. By the way, haya yanasaidia kidogo, niliambiwa.
Nasaidia sana.
Niliambiwa. Sasa labda wewe unaona nini ambacho kimebadilika?
Mabadiliko yako mengi sana. Lakini haya mambo mabadiliko yanayoleta hizi shida zote za kutofikisha ngwe mahali inapotakana ifike, kulima shamba uachie nusu, kupanda unapanda mbegu mbaya, matumizi. Siku hizi mmekuwa na matumizi mengi nyinyi vijana, na hamkanyi pesa, matumizi ya vitu mnavyokula.
matumizi ya pesa
Mfano, kichwa ni kimoja, kimebeba bangi, kimebeba moshi wa sigara, kimebeba mguka, kimebeba pombe. Sasa na ile kazi ya kule kwa kina mama itafanyika vipi hapa?
Lakini si kuna baadhi ya vijana wanasema wakishatumia ile sasa, yani ndio pale panawaka moto.
Huo ni uongo mtupu.
Ah, mzee wangu jamani.
Kama wangekuwa wanatumia madafu kama haya, atafune na mhogo mbichi, anywe maji yake, hiyo ripoti itakuja hapa. Kazi imefanyika vizuri.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Dafu kama hili nimelishika, wataliona huko. Atafune na mhogo mbichi, anywe na maji yake, alipatia masaa 48. Sasa aende kule kazini sasa. Hiyo kazi itakuja huko.
Sisemi kitu, sisemi kitu. Mzee Hatibu Sharia umenishinda. Ngoja nisaidie maiki. Nakuja hapo kwako. Nakuja hapo kwako. Dadi uko vipi?